Tuambia ndugu, huyu ni mwandishi wa habari, hii suti siwatishe mkafikiri labda mtiania. Hapana. Karibu.
Kwanza bwana, mimi napenda kuwapongeza sana. Najua ni dakika chache sana za kuzungumza, lakini wapongeze na nimpongeze sana Osman Kazi. Mimi sijamuona akiwa anachezesha kipindi hicho akiwa anasimamia hizo sheria.
Do.
Ilikuwa bado sana.
Pole.
Pole.
Bado sana. Kwa hiyo naumia sana kutokumshuhudia kipindi kile, lakini nafurahi kumrejesha kwenye kipindi hiki kwa sababu kwa hii miaka 10 kusema kweli ametupunguzia, na kwa upande wa chombo hiki kimetupunguzia sisi wachambuzi na waandishi wa habari na wadadisi wa mambo shughuli nyingi za kufanya, kwa sababu tulikuwa tunachambua sisi kila kitu.
Pole sana tena.
Yaani kabla ya mechi sisi tunaanza kwanza kumdiscuss mwamuzi. Huyu leo tunamjua. Huyu nani huyu? Ah, shughuli tunaijua itaishaje. Lakini baada hapo pia mechi ikiisha sisi tulikuwa tunachambua. Lakini mara baada ya kipindi hiki kuja tulikuwa tujihusishi kabisa na masuala ya waamuzi. Kwa nini? Kwa sababu tunajua siku ya Alhamis muda fulani kipenga cha mwisho kitakuja kukata kilimilimi. Na of course mmefanya kazi kubwa kwa sababu waamuzi wengi walikuwa wanaanza kurekebisha yale makosa ambayo wamekuwa wakiyafanya. Wengine ni kwa maksudi, lakini wengine asilimia kubwa sana wamefanikiwa. Mimi nizungumze zaidi kwa upande wa wachezaji. Sio tu waamuzi, mmekuwa mkijikita pia hata kwa wachezaji ambao ni watukutu. Aina mnakuwa mna define pia aina ya wachezaji ambao mara nyingi wanafanya makosa kwa kukusudia na wengine kwa kutokusudia, kwa kuwalaghai waamuzi na mambo kama hayo. Pia imewajenga sana. Tumeona makosa kwa upande wa wachezaji yamepungua kwa kiwango kikubwa sana. Lakini kingine ni kwamba mmekuwa mkihusisha kipindi hiki kuweza kudadavua zaidi namna ambavyo mchezo wetu unapaswa kuchezwa fairly, kwa maana fair play, hasa kwa upande wa waamuzi lakini pia na wachezaji. Na imesaidia sana kwa kiwango kikubwa sana kuboresha pia katika maeneo hayo. Kingine cha mwisho, mimi pia ningetamani pengine iongezewe muda, lakini pia pengine apatikane pia sports lady au anachagiza chagiza kumfanya mzee Osman Kazi pale achangamke kidogo. Maana kuna wakati mnamfanyia ugumu kidogo. Ukiwepo wewe pamoja na rafiki yangu mzee wa kuchachawiza pamoja na Katanga.
Hilo la sports lady hilo
Ehe.
nitakujibu. Wewe kuna jambo lako tu, ila sheria bado kuna mkono kwa ndugu yangu pale.
Asante sana.
Bado mwambia sports lady. Unalipeleka kwa bosi au unabaki nalo?
Boss mwenyewe sports lady.
Shukuru kwa kupata nafasi hii.
Tutampelekea.
Naam.